Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, na asubuhi ya leo ningependa tuingie katika neno na nashukuru tumekuwa tukiongea kuhusu kitabu cha Waamuzi wakati fulani na tumegusia mengi kuhusiana na kitabu hiki cha Waamuzi. Of course juma lililopita ndio tulikuwa naangazia katika kitabu hiki tukapata kutambua kwamba of course kuhusiana na habari ambayo inamhusu Gideoni na kadhalika. Of course tulijifunza mengi. Karibu tena zaidi pate kuendeleza, na kwa leo ningependa tusome kitabu cha Waamuzi sura yake ya 6 mstari wa 12 hadi 14. Judges chapter 6 verse 12 to verse 14. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja. Last time of course tulianzia verse 14, 15 and 16, lakini basi nimerudi nyuma kidogo tu ili tupate kujifunza jambo tofauti asubuhi ya leo. Kwa hivyo karibu tuende kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi ama umewahi kuwepo mara kadhaa na hujawahi subscribe, ningependa kuomba asubuhi ya leo uweze kusubscribe. Chini ya video hii tu hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe. In case uambiwe sign in, which is not a must, in case uambiwe sign in, then sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale, copy the link hapa juu, highlight, copy and share, weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Naam. Kwa hivyo karibu tuendelee kwa pamoja asubuhi hii. Naam, katika kitabu hiki. Kwa hivyo baada ya kusubscribe tuendelee, si ndio? Kitabu cha Waamuzi sura yake ni ya 6. Tusome tu mstari kuanzia wa 12 tunaposonga pale. Biblia inasema hivi, verse 12, kwa ajili ya kuokoa muda, kwamba verse 12, malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchini Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Midiani. Mstari wa 14, Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, na mimi ni mimi ninayekutuma. Na napoangalia pale napata kutambua jambo moja. Tumpata Gideoni ambaye, samahani pale kidogo, tumpata Gideoni ambaye ana complain, anateta, akasema huyu Mungu ambaye mnaongea juu yake ako wapi huyo Mungu ambaye basi tulisikia bababu zetu akiongea kumhusu na kadhalika. Anateta akijua kwamba hapana, huyo Mungu yu wapi? Mwasema ongea kuhusu Mungu, sijua matendo yepi, yu wapi huyo Mungu? Na naposoma pale kwamba kile Gideoni alikuwa anateta kukihusu, kumbe ni yeye ndiye aliyekuwa kwa suluhisho lake. So kuna uwezekano kwamba maybe wamechelewa kupata ukombozi ambao walitaka kwa sababu Gideoni hakuwa tayari. Maybe hawajafika mahali ambapo walitaka wafike kwa sababu Gideon was not ready. Kwa sababu ukimwangalia hata kwa mawazo yake bado anafikiria mimi ndio mdogo kwetu, mimi ndio sijui wa jamii ndogo, mimi. Kwa hivyo kwa mawazo yake alikuwa bado hata hajaiva sana. Lakini Mungu anamuona kwa ndani ameiva, Mungu akaona huyu ameiva, wakati umefika. Lakini Gideon mwenyewe, kwa hivyo huenda labda muujiza ambao walitaka, huenda labda kile ambacho walikuwa wanaona kilikuwa kinafanywa na mababu na hakifanyiki sasa. Yule Mungu ambaye alikuwa na mababu zao alikuwa pamoja naye, lakini yeye hakuwa tayari. Kwa hivyo alikuwa na complain kuhusu Wamidiani ambao anaona kwamba hawa Midiani kabisa, huyo Mungu ako wapi atuokoe kutokana na Wamidiani? Ametutupa kabisa, ametuacha. Anasema vipi? Anasema Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Wamidiani. Yaani ametutupa, yani huyu Mungu ametulenga tu, ametuacha. You know, it's like I'm looking at it this way, ndio tupate kuelewa vizuri. Mtoto ambaye umekuwa na mzazi wako amefika mahali umepita mtihani, umeenda chuo kikuu. Unajua chuo kikuu mtu ishi anaweza akaishi kwa hostels ama aishi kivyake. Kwa hivyo umefika pale kwenye chuo kikuu, na nakumbuka zile nyakati ambazo hakukuwa na simu sana tukisoma. Achana saa hii kuna simu, kuna nini, Facebook na kadhalika. Wakati ule ambapo ilikuwa ni simu, unaenda kwa simu ya jamii pale kwa booth. Kwa hivyo basi ni wakati kama huu ambapo huwezi muongelesha sana. Baba akikutumia barua anatuma barua kwa post office. Kwa hivyo naanza kufikiria hiyo scenario kwamba umeenda umefika katika chuo kikuu, alafu babako mzazi amenyamaza. Number one, hujui kama ako hai, hata yeye mwenyewe hajui kama uko hai, lakini ameenda amenyamaza, ametulia, ako sawa tu. Hajamalizia karo ya shule, lakini amenyamaza.
Kumbe labda kuna jambo lilimpata wewe hujui, ama jambo limepata yeye hajui, lakini mmenyamaziana. Kwa hivyo ni kama amekudump, yeye ameenda anaendelea shughuli zake, amekudump shuleni. Wewe mwenyewe hata labda tuseme university iko mbali, uko mbali na nyumbani, hata fare kurudi nyumbani huna. Hata town kwenye unaishi, labda tuseme umetoka kule mashinani, umekuja unaishi town ya Nairobi, huijui vizuri. Kwa hiyo basi unafika mahali ambapo uko katika hali ambayo kidogo uko pale tu unashindwa itakuwaje? Itakuwaje? Maswali yanakuwa pale. Kwa hivyo you feel like mzazi wako amekudump, maana hapatikani kivyovyote vile, lakini nawe uko tu pale, ni kama amekudump, amekutupa, amekuachilia tu hivyo. Inakuwa ni swala ambalo kidogo linakuuma kidogo. Lakini asubuhi hivyo ndivyo Gideon alikuwa na feel, huyu Mungu ametudump, ametuacha, ametusahau, ametuacha mikononi mwa adui zetu atuangamize. Umefika mjini Nairobi, unaona hata ile pesa ulikuwa nayo kidogo umeibiwa. So unasema ni baba ameniacha kwa mikono ya maadui tu waniangamize. Lakini wacha nikwambie, na Gideon alifikiria hivyo, akawa anawaza hivyo. Kumbe yule ambaye afalete suluhisho kwa wana wa Israeli wakati huo alikuwa ni yeye, ile hali analalamika. Na nikawa nahisi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye unatizama pale, kwamba suluhisho ambalo wahitaji kwa hali ambayo unapitia unalo, ni vile tu wewe ndio umechelewesha. Huenda labda kuchelewa ambako unaona umechelewa, labda kuoa, kuchelewa ambako unaona umechelewa, labda kufanya kila, labda ni wewe mwenyewe unasababisha. Could it be? Uko kama Gideon kwamba wewe mwenyewe ndio, wewe ndio suluhisho, lakini unasababisha kuchelewa huko. Una dada fulani, mnafika mahali mnaomba, in fact mko kwa kikundi fulani, mnaomba, unaombea huyu dada, una mzigo tu wa kumwombea apate mme. Ile hali wewe ndio suluhisho, wewe ndio mme wake, anashindwa. Yeye mwenyewe labda anajua kwa akili yake, anahisi kwamba you might be the one. Lakini as an African lady hawezi kuapproach. Lakini basi mnaomba, mnafika mahali anakuambia ndio hitaji langu, unashikana mikono mnaomba na mko na wengine, lakini wewe ndio jibu lake na hujui, uko tu pale. Kwa hivyo huenda kuchelewa kwako kwa kupata kile ambacho unataka labda ni wewe mwenyewe tu. Naam. Niruhusu niongezee hivi. Naam, kuchelewa kwako unapata mtu hahitaji promotion, wahitaji kusonga level nyingine. Huenda labda kuchelewa kupata promotion ni wewe tu. Kwa nini? Ulifika mahala ambapo commitment yako kwa Mungu, No, you know, at times Mungu naye ni wa ajabu. Na Mungu huyu anapenda ile, hapendi monologue, anapenda dialogue, mnaongea. Kwa hivyo unafika mahali ulikuwa mtu ambaye unaongea na Mungu, ulikuwa mtu ambaye unaomba, una fellowship na Mungu na kadhalika, mnakuwa na ushirika, una mwambia moyo wako na mambo yaliyo moyoni mwako na kadhalika. Ulifika mahali ukakuwa so busy. You're so busy for God. Kwa hivyo Mungu ana nafasi ya kunena nawe. Anataka kuambia my son, my daughter, usipite njia hii, pitia hii. Usifanye hivi, fanye. Lakini you are never there, you are never available, haupo. You are so busy with your own things. Kwa hivyo we mwenyewe unalia huku ukimwambia Mungu, Mungu umechelewa, Mungu umenisahau, Mungu mbona ufanye hivi? Lakini maombi yako ni yale, Mungu nifanyie, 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 alafu umeenda. Yaani ni maombi ya mbio. Kwa hivyo una haraka. Kwa hivyo kwa hiyo mbio yako unataka kumuingiza Mungu kwa hiyo mbio. Na ndiposa unafika mahali unaanza kusema Mungu umenisahau, Mungu umeniacha, Mungu umenitenga. Yuko wapi Mungu wa? Yuko wapi Mungu aliyetenda? Yuko wapi Mungu alikuwa akinijibu maombi? Yuko wapi Mungu alikuwa akinipa ndoto? Yuko wapi Mungu alikuwa akinionyesha maono? Yuko wapi Mungu alikuwa akininenea kabla jambo litendeke? Sasa hii najishtukia tu, ha? Nashtukia tu, kitu kimetokea. Lakini Mungu alikuwa akinenea. Where is this God mwenye alikuwa akinenea? Where is he? Ako wapi? Kwa hivyo ajiuliza maswali pale, washindwa, je, Mungu huyu wapi? Lakini acha nikwambie, Mungu yupo na Mungu anakujali. Huenda delays ambazo zafanyika maishani mwako, maybe you are the cause. Maybe you are the cause. Jiangalie, na ni vizuri upate kutambua kwamba ni kwa njia ipi. Maana causes za delay, unapata kwamba mtu amechelewa, kuna kitu ilikuwa kitendeke maishani mwako, ilikuwa upate mtoto, wewe mwenyewe umechelewa tu, hujui. Kumbe siku ambayo wafika mahali, unajua umefika mahali uko na feelings, mmekasirikiana kila wakati, mnavurugana na mke wako. Siku ambayo yafaa mbarikiwe na mpate mtoto, mmekasirikiana, mtapata mtoto aje? Anyway, wacha nisiende kule kwa sababu ya masaa. Naam. Lakini basi kile ambacho nakujuza ni kwamba maybe the delays in your life, you are the cause. Let me rephrase. Maybe you are the cause for delays in your life. How? Kwa kufika mahala ambapo kama vile Gideon alifika mahala ambapo anamlaumu Mungu, kumbe Mungu anaangalia anasema, huu sasa ndio wakati.
Maybe it's not your time, but nikwambie kwamba delays nyingi, vitu vingi ambavyo kilio ambacho labda unacho maishani kwamba natamani Mungu anitendee hiki, natamani Mungu anitendee kile, maybe you are the solution. Huenda wewe ni suluhisho la kitu ambacho kinafanya ulie saa hii. Kwa hivyo funguka macho, Mungu akufungue macho upate kuona. Gideoni alitembelewa na malaika, ndipo sasa akafika mahali baada ya kuteta akicomplain hivyo, mstari wake wa 14 Biblia inasema hivi. Ameteta amesema, oh, Mungu umetutia katika mikononi mwa Midiani. Verse 14. Mwenyezi Mungu akamgeukia. Na nani? Mwenyezi Mungu akamgeukia akamwambia, nenda kwa uwezo ulio nao ukaikomboe Israeli kutoka Wamidiani, ni mimi ninayekutuma. Yaani enenda kwa uwezo ulio nao, kumaanisha kwamba already Mungu alikuwa ameshampa uwezo, lakini yeye mwenyewe hakutambua. Kwa hivyo huenda delay zingine ni wewe mwenyewe hujatambua potential ulio nayo. Kuna potential Mungu amekupa, kuna uwezo fulani Mungu amekupa, lakini wewe hujatambua. Upo tu, upo tu. Wewe yafaa kuwe mhubiri, lakini umekaa tu. Yafaa kuwe manager, lakini unaona manager, kazi manager ni ngumu. Yafaa kuwe director, yafaa kuwe prime minister, yafaa kuwe president, yafaa kuwe governor, yafaa kuwe, lakini umefika mahala ambapo kwa sababu ya kujidunisha nasema sijasoma sana, sina makaratasi, sijui Kiingereza vizuri ama Kiswahili vizuri, sina nguo za kuvaa vizuri, sina sura nzuri. Yaani umejidunisha kiasi kwamba unaona hufai. Na kule kujidunisha huenda ndio kumesababisha delays. Mwangalie Gideon, alijiona hafai, lakini mwishowe what happened? Kwa hivyo popote pale ulipo, ningependa kujuza kwamba usije ukajidunisha kwa yote. Na maybe vitu ambavyo unalia, kitu ambacho unalia Mungu hajakutendea, kitu ambacho unalia kimechelewa maishani, maybe wewe ndio cause. Chanzo kikuu labda ni wewe. Kwa hivyo jichunge, chunguza maisha yako vizuri. Na ukitambua hivyo, Mungu akufungue macho utambue na uondoke out of it. Maana Gideon anaambiwa enenda kwa uwezo ulio nao, kumaanisha kwamba already ako na huo uwezo, lakini mwenyewe bado anaona mimi hapana, mimi hapana. Mungu atusaidie kwa tusijifike mahali tujidharau kiasi kwamba tunaona kwamba hatufai chochote, ili hali Mungu ametupa uwezo wote. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa ajili yako. Enenda kwa uwezo ulio nao, usijidharau tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ukitaka kusemezana nami pale, make sure umesemezana nami tuweze kuomba kwa pamoja na kadhalika. Nambari ni 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Toka kwangu hapa nasema huenda chanzo kikuu cha delays katika maisha yako huenda ni wewe. Mungu akufungue macho uone na usonge mbele. Shalom and God bless you.